Kuumwa na nyuki kwa kitaalamu tunaita bee sting. Tunasema ni majeraha yanayosababishwa na kuumwa na nyuki. Nyuki anapokuuma katika mwili wako au ngozi yako hukuachia mwiba wake, na huu mwiba wa nyuki unakuwa na sumu. Sumu ya nyuki ina contain protini za aina kuu nne. Aina ya kwanza tunaita ni hemolytic enzyme, lakini ya pili tunasema ni neurotoxic factor, na aina ya tatu tunasema ni histamine, na aina ya nne ni lytic peptide. Hivyo husababisha athari katika ngozi yako kama vile kuvimba na kuwashwa, na pia huathiri katika mfumo wa kinga ya mwili na kusababishia dalili za mzio. Kwa upande wa dalili, ile sehemu ambapo nyuki amekung'ata kwenye ngozi yako patakuwa panawasha, hivyo mtu hujikuna sana, lakini hupatwa na maumivu makali pia. Na kadiri muda unavyozidi kwenda, ndipo uvimbe utazidi kuongezeka na ile sehemu kubadilika rangi kuwa nyekundu, na pia kuwa na hali ya joto, na hizi zote tunasema ni dalili za inflammation. Dalili zingine ni zile ambazo zinahusisha athari za kimfumo, yani systemic illness, ambapo hapa mtu atapatwa na uvimbe kwenye maeneo ya uso, maeneo ya mdomo na kwenye koo. Hivyo mtu atakuwa anapumua kwa shida kwa maana ya kuforota au ile hali ya kukoroma. Lakini pia mapigo ya moyo yanaweza yakawa yapo chini kwa maana ya dhaifu au yakawa yanaenda haraka haraka sana. Lakini pia shinikizo la damu litashuka chini, ambapo hapa mtu anapatwa na dalili kama za kizunguzungu au anaweza akawa amezirai na kupoteza fahamu. Kwa upande wa tiba, kinyumbani kabisa tunasema cha kwanza ni kumtoa mtu katika sehemu ya hatari ambapo kuna nyuki, mweke sehemu iliyo salama. Lakini cha pili utaondoa mwiba ili kupunguza ile sumu isiendelee kusambaa katika mwili wake. Lakini hatua ya tatu utasafisha ile jeraha kwa kutumia maji safi pamoja na sabuni. Hatua nyingine za usaidizi ni kumwekea barafu kwenye ile sehemu ya jeraha, ambapo barafu yako utakuwa umeikava na kitambaa kisafi au taulo kwa nje, then utaapply kwenye sehemu ya jeraha. Lakini kwa nyumbani pia tunaweka hizi baking soda paste au hizi asali pamoja na aloe vera gel kwa ajili ya kusupport ile uvimbe uweze kupungua na kusupport ile hali ya maumivu. Lakini pia mgonjwa atapatiwa dawa za maumivu za kumeza kama hizi ibuprofen au diclofenac ambazo zitasaidia pia na ile hali ya uvimbe, na dawa za kupunguza ile hali ya mwasho ikiwemo hizi antihistamines medications kama hizi cetirizine, lakini pia kuna za kupaka kama hizi calamine lotions pamoja na hydrocortisone cream. Baada ya mgonjwa huyu kupatiwa huduma ya kwanza, hatua inayofuata ni kumchukua na kumpeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu ya ziada. Kumbuka athari kubwa ni ile athari ya kimfumo ya anaphylaxis, ambapo hapa itahitaji kupatiwa sindano kama hizo adrenalines au epinephrines pamoja na methylprednisolone kuzuia ule uvimbe katika sehemu ya mwili, especially maeneo ya uso, kwenye mdomo na koo. Lakini pia atafanyiwa monitoring kuangalia zile vital signs, kwa maana hapa tutaangalia pressure yake, tutaangalia mapigo ya moyo, tutaangalia kiwango cha maji katika mwili wake na vitu vingine tutaendelea kuvimonitor. Jinsi ya kuepuka usiweze kuumwa na nyuki na kupatwa na majeraha. Cha kwanza kabisa, epuka kuwachokoza nyuki. Tulia. Na kushauri achana na ule usemi unaosema fuata nyuki ule asali. Lakini pia ikitokea umeenda sehemu ambazo zina nyuki, basi vaa nguo za kinga, kwa maana vaa nguo zenye mikono mirefu, vaa suruali, vaa viatu, funika uso wako, lakini usivae nguo zilizoangavu au zinazong'aa sana, zitawafanya nyuki waweze kuvutiwa na wewe. Lakini pia unapoenda zako picnic huko kutembea, hakikisha vyakula unavyobeba na vinywaji vyenye harufu unakuwa unavifunika. Lakini pia epuka kutumia vitu vyenye harufu kali sana kama vile marashi makali, lotion na sabuni zenye manukato, kwani wafanya nyuki waweze kuvutiwa zaidi na wewe. Tanzania bila kuumwa na nyuki inawezekana. Amua sasa, amua leo.